Alafu umekimbia
Wala simama,
Sikiliza, umeingia barabarani
ovyo ovyo.
relax brother.
kwa fujo.
Eh.
Baada ya kuingia barabarani kwa fujo, umeona haitoshi, sawa? Umebeba abiria kwenye IT, umeona haitoshi, umeona gari ya polisi, unaingia kichochoroni.
Wala simama, simama brother.
Wala simama, usijifanye kama una venti.
Si.
Umenisikia? Usijifanye kama una venti. Huku ni barabarani unakokuja.
Na anachukua koti bro.
Hao abiria fungua wao mlango.
Bro, hivi nyinyi mkama muogopi alivyokuwa anaovertake vile?
Yaani tulikuwa tunamwambia asimame, tulikuwa tunamwambia
Nyie mlikuwa muogope anapo overtake ovyo.
We, hebu simama,
asimame,
Mmekuja yule.
simama.
lakini anaenda.
Eh?
Eti nyie abiria.
Sasa huku unaenda wapi? Yaani
Tulikuwa
IT ni chombo ambacho hakiruhusiwi
unakimbia vile.
tunamwambia asimame, lakini ndio.
kupakia abiria, si ndio? Kwa nini alipakia abiria?
Afa anakimbia vile.
Hapana, niache.
Alafu anakimbia, ameovertake mara ngapi kaka?
Tulikuwa tunamwambia asimame, yani kwa mpaka tunaogopa kama
Eti ameovertake mara ngapi?
Eh.
watatu.
Kama mara tatu, si ndio?
Eh.
Na nyie mlikuwa mnashuhudia.
Kwenye kona magari manini.
We, simama brother.
Yaani mpaka tukajiuliza, Mungu huyu atavuka?
Hata mimi nilikuwa naogopa yani.
Eh? Mlikuwa mnaogopa. Mmemkemea
Tulimwambia, tulikuwa tunamwambia wote pale, sasa tulikuwa hatujui.
kwamba na nyie kaka sogea huku.
Mwambie mwendo gani huo?
Na nyie na wewe abiria mwingine shuka.
Yo brother.
Tulikuwa tunamwambia huu mwendo bwana, hapana.
Eti hamjui kama kupanda IT hairuhusiwi?
Mpaka mwambia bwana simama.
Eh, kumwambia simama eh.
Eti hamjui?
Mimi kwa ufahamu sikufahamu kama ni IT. Kwa mimi nimetoka Dodoma sasa hivi hapo.
Ufahamu kama na IT. Hii ni gari ambayo inatumika kusafirishia abiria kwa mujibu wa sheria.
Gari hii ni gari nijua tu gari, nikajua tu gari yake.
Au hujajua hata kama haina usajili.
Sasa alikuwa hatujui chochote pale.
Au njoo uiangalie huko, haina usajili.
Hizi gari ni sehemu ya gari ambazo zinasafirishwa. Umeelewa eh? Na wewe hapa ni nyumbani?
Wapi?
Huku mlikoletwa.
Hapa mimi ni nyumbani. Nilikuwa namwambia nataka nishuke hapa sasa kwa sababu nilivyoona da. Nikamwambia bwana mimi naomba tu nishuke kwa sababu da siwezi yani ule mwendo yani.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea Mbeya, lakini sasa ule mwendo nikamwambia yani nisimamishe hapa. Nitaka nisimame pale.
Kwa sababu sisi wenyewe kwa macho yetu tumemshuhudia na overtaking zake hatarishi zaidi ya mara tatu. Na tukasema huyu anapo overtake hivi ameiona gari ya polisi.
Na tulikuwa hatujui kinachoendelea.
Matokeo yake sasa amekuja kuwaleta kwenye kichochoro. Na wewe umwambia kushusha barabarani. Ujiulize ni kwa nini, anajua ni kitu gani anachokifanya.
Yaani pale ilikuwa hatari.
Huku ni kwenye nyumba za watu. Kwa maana huyu tuende naye tu mpaka kituoni akaandika maelezo, utaratibu uendelee. Umeelewa vizuri? Sawa? Na hawa ndanie pia tutaomba tukawaandikie maelezo yenu.
Si.
Umeelewa? Muwe na amani. Kwa sababu tunahitaji Watanzania mvuke salama. Kwa mwendo uliokuwa unakwenda haukuwa mzuri, overtake za ovyo.
Yaani maelezo yako ni makaidi tu ya wala haina.
Je, una gari, bajaji, pikipiki au sola? Basi usiwaze tena kuhusu betri. Mkombozi wako ni Chui Betri, the power leader.